Ni matumaini yangu huko buheri wa afya njema, ni kukaribishe katika Sports Updates ndani ya AtherTV, na habari kubwa ambayo mpaka sasa imeendelea kuwa gumzo ni kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Yanga, ambako Simba waliibuka kinara ya magoli 4 huku Yanga wakipata goli moja tu la kufutia machozi. Miongoni mwa matukio makubwa ambayo yalitokea katika mchezo huo ni baada ya Bernard Morrison, huyu kiungo wa Yanga, aliyofanyiwa sabu na kuondoka kabisa uwanjani na kutoka huku akimsukuma kabisa na refa na kuondoka kabisa kutoka nje ya uwanja. Lakini hapa ni naye Antonio NUGAZI, huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga. Yeye amewatupia madongo watani wake wa jadi Simba, akidai ya kwamba huenda wamewafanyia figisu kutoka na kichapo hicho, na huenda labda wachezaji wa Yanga wamefanyiwa figisu figisu kutoka kwa viongozi wa Simba. Hayo ni madongo ambayo Antonio NUGAZI ameyatupa.
Niambie.
Bwana unakimbia.
Mimi siwezi kukimbia, ni sehemu katika mpira tuna.
Eh? Salamu vipi?
Salamu zimefika, salamu zimefika na hujuma tumeziona.
Salamu. Ujuma ipi?
Wachezaji wetu wenyewe wanaisaliti timu.
Ah, kwa hiyo sio pande.
Makando kando, yani nyinyi mlipokuwa na makando kando mpaka wachezaji wetu tunda vipi bwana?
Lakini hapa ni naye Hassan Bumbuli. Hassan Bumbuli, hebu tuambie ni namna gani ambavyo klabu hiyo imejipanga kuendelea kumaliza msimu huu na vipi kuhusiana na kipigo hicho mlichopokea kutoka kwa watani wenu wa jadi?
Kupoteza mchezo na mahasimu wetu wa jadi au watani wetu wa jadi, na kwa kweli katika hali ya kawaida tumekuwa disappointed wote, mashabiki, viongozi, wachezaji na hata wanachama, lakini ndio matokeo ya mpira. Tunasonga mbele kuelekea kwenye mechi zinazofuatia. Kauli yetu daima imekuwa ni daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo lililopita limepita, lakini kwa sababu limetokana na watani wa jadi tunalitafakari tuone tuliteleza wapi na nini cha kujifunza kutokana na mechi hiyo, lakini pia kutokana na pigo ambacho tumekipata. Na hivi leo tumekamilisha maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho, na tunaamini kesho tutapata ushindi ambao utatuwezesha kukaa sehemu nzuri kuelekea kwenye nafasi ya pili ya ligi.
Sawa sawa, lakini je, vipi kuhusiana na swala la Bernard Morrison alilolionyesha katika mchezo wa Simba na Yanga? Nyie kama viongozi mmelichukuliaje swala hili?
Tunaliacha mikononi mwa benchi la ufundi ili wao wenyewe waweze kuamua kama anastahili kuwepo kambini au hastahili kuwepo kambini. Lakini katika hali ya kawaida sidhani kama hata mwalimu anaweza akamuita kambini kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunafikiria kwamba pamoja na mambo mengine yawezekana kabisa tukamkosa kutokana na hilo. Na kwa kuwa mkataba wake bado mrefu, ule wa awali na huu wa sasa hivi ambao tumeingia wa miaka miwili, kwa hiyo tunaamini kabisa yeye bado ni mchezaji wa Yanga, na kama itatokea wamemrecall kambini, basi ni kwa sababu bado ni mtumishi wa klabu ya Yanga.